Vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo, leo tuko na mgeni na atakwenda kujitambulisha hapa kwa haraka haraka. Bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umedrip?
Ya, nimedrip kama hivyo.
Unyama ni mwingi.
Mwingi mno.
Okay, tupitishe hapa ujitambulishe, halafu utuambie kitu gani ambacho kimekufanya uzungumze na Watanzania.
Bwana, mimi naitwa Mr. Frederick the Youngstar, Minister of Love, mganga mfawidhi wa mapenzi, mahusiano, kipendo unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ. Na mahali popote pale umeonapo waziri wa mapenzi, basi tambua kuwa hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho, 0 to 9 A to Z ni mwendo wa mahaba tu. Na ripoti ya wiki hii niko na Dollars TV, ambapo hapa tunakaa tunazungumza vingi sana kuhusiana na mahusiano. Pasipo kusahau kwamba hii ni Minister of Love Media Tour, ambapo kauli mbiu ni kwamba mapenzi lazima yazungumzwe, na leo nimeamua kuyazungumza hapa kupitia Dollars TV.
Yeah, moto unasema mapenzi lazima yazungumzwe. Kwa hiyo mapenzi lazima tuyazungumze kupitia Dollars TV. Mr. Frederick, kwanza kabisa nikupe hongera ya akaunti yako ya Instagram ambayo inakwenda kwa Love Point TZ. Inakwenda kwa kasi sana. Unadhani labda kuna chochote cha kuambia wadau ambao wanaifuatilia page yako ya Instagram ya Love Point TZ?
Ni kwamba mambo mazuri mengi sana yanakuja. Yaani mpaka sasa hivi katika mipango ya asilimia 100 ambayo nilikuwa nimeiweka, ndo kwanza tupo kwenye asilimia 30 hivi, yani bado mambo bado yanakuja mazuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo ni exclusive sana vitakavyokuja, cha kwanza kabisa kutakuwa kuna event ambayo itakwenda kwa jina la Love Refreshment Season 1. Kutakuwa kuna vitu vingi sana, mapenzi yatazungumzwa pia pale. Sawa, Dollars TV karibuni sana event itakapokuwa imekwisha kutangazwa. Kwa tuna vitu vingi, tuna vipindi binafsi ambavyo vitakuwa vinaendeshwa kupitia watu ambao wapo, na exclusive ni kwamba hivi karibuni tutakwenda kumsaini mtangazaji wa kwanza kabisa wa Love Point TZ, ambapo mimi naamini kwamba atakuja ataleta vitu vipya pia kwa na crew nzima itaweza ikaleta vitu vipya. Kwa hiyo mtu aendelee kutufuatilia. Sawa, TikTok tupo kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo inajulikana. Yaani TikTok tupo, tupo Instagram, tupo Threads, si ndio? Tuko Twitter ambapo sasa hivi wanaita X, si ndio? Tuko Facebook, tuko mzee, tunakuja mpaka Boomplay. Yaani mapenzi lazima yazungumzwe, ni creativity ya kitofauti zaidi. Kwa hiyo hata kwa audio watu wanaweza wakatupata kule. Kwa hiyo exclusive huko pia tutafanya ni tutafika mpaka Audiomack hivyo yani.
Umetupitisha hapa, umesema kuna mtangazaji wa kike unamleta. Ni anajua mapenzi, anajua kuzungumza mapenzi au ana muonekano mzuri au kitu gani ambacho umekizingatia zaidi mpaka kumsaini?
Muonekano mzuri tu hautoshi, lakini pia content unazo. Content anazo. Mimi naangalia. Ni mtu ambaye napenda sana kuangalia kitu changu nilichokianzisha kisiweze kufeli, si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye content anazo, muonekano anao, si ndio? Sauti ipo, ushaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri pia atakuja kuwezesha vitu vingine vipya zaidi kuendelea katika Love Point. Na exclusive kabisa, kama sio wiki hii basi next week, kwa sababu mkataba kila kitu kiko tayari. Yeah.
Mr. Frederick, wakati kwenye tour hii ya kuzungumza mapenzi hapa natamani tugusie baadhi ya vitu. Najua muda ni mchache, lakini tutagusia baadhi ya vitu ambavyo pengine huenda vikawa msaada kwa jamii, pengine vikaenda kuwasaidia watu, pengine vikawa fundisho kwa watu wengine, pengine ikawa ni motivation kwa watu wengine. Natamani kujua true love still exist ama true love siku hizi haipo, ama kuna kiasi kikubwa sana true love imepungua?
Ukisema true love unamaanisha kwamba kivipi?
Okay, nizungumze kwenye mapenzi, yani mapenzi ya mahusiano, mtu na mpenzi wake. Tuachane na yale ya family na friend na nini, tuzungumzie kwenye mapenzi.
Hapo kuna engo mbili. Unajua siku hizi mambo yamekuwa yanazidi kuwa magumu sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Kivipi? Kuna mapenzi ambayo ni ya kweli, true love kabisa, ya mtu yuko na mtu mmoja peke yake, yani mapenzi ya dhati. Alafu kuna mapenzi ya siku hizi ambayo yani mtu anampenda mtu fulani kwa dhati japokuwa na mtu mwingine pia. Sasa tukisema true love still exists, maana yake tunamaanisha wapi? Huyu ya kwanza au ya pili? Ni hivi, kuna mahusiano ya kweli, alafu kuna mahusiano ya kweli ndani ya mahusiano ya uongo. Hiyo ndio jinsi ambavyo inakuwa. Kwa mahusiano ya kweli yapo, kuna watu ambao tayari wapo kwenye mahusiano na watu fulani ambapo wamestick nao hao tu, si ndio? Alafu kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano ya dhati na ya kweli kabisa kwamba ni mimi mtu fulani nampenda, yani nampenda, yani huyu ndo nampenda. Alafu ana mtu mwingine ambaye hampendi. Kwa hiyo true love ipo, fake love pia ipo. Alafu kuna fake love ndani ya true love. Imeisha.
Okay, hapa nimekuelewa sana, nadhani na watazamaji wetu watakuwa wamekuelewa zaidi.
Kitu gani mwanaume akizingatie ili aingie kwenye mahusiano na mwanamke?
Unajua kitu ambacho watu wengi sana inabidi wafahamu ni hiki kwamba hata katika nyakati zile kabla Mungu hajaumba ulimwengu, kwanza alianza kuupenda, si ndio hivyo? Mungu alipoamua kumtoa mwanae wa pekee, si ndio? Alimtoa kwa sababu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu, si ndio hivyo? Maandiko anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo ni lazima kwamba katika mahusiano pia uwe na mtu ambaye anakupenda. Yaani kabla hujaingia kwenye hayo mahusiano, kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya au ukajaribu kufanya ili uweze kufahamu kwamba huyu mtu kweli ana real love na mimi au hana. Though kwamba siku hizi kuna fake na maigizo mengi sana, watu wana act sana siku hizi, si ndio hivyo? Lakini kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, je, huyu mtu ninampenda? Huyu mtu je, na yeye ananipenda? Au unajua kuna watu wengine siku hizi wako hivi, yani yuko radhi aingie kwenye mahusiano na mtu ambaye hampendi, yani yeye hapendwi na huyo mtu ila yeye anampenda huyo mtu, akiamini kwamba kesho kesho kutwa atakuja kubadilika. Ni sawa, lakini it is risk. Ina risk sana. Unaweza ukasema uendelee naye hivyo hivyo, wewe ukazidi kumpenda, lakini mwenzako bado hata kwenye reli hayupo. Kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe aweze kuamua kwamba anafanya vipi hapo. Yeah.
Kuna watu lakini wanadai wapo single.
Wako single. Wapo watu ambao wapo single. Real kabisa wako single. Na mimi na baadhi ya marafiki zangu ambao they are single. Yaani single kabisa. So ile single ya kumix kwamba leo kesho au yupo single afu ana mtu no. Yaani ile real single kabisa. Yupo hapo. Wapo.
Inawezekana kabisa mtu ni mzima kiafya, yani mwili wake hauna shida yoyote yule ile, na akawa single for real kwa muda mrefu, labda mwaka mmoja, miaka 2 na kuendelea.
Wako watu mpaka miaka 4 5.
Single.
Mimi nawasiliana na watu wengi sana. Watu wengi sana naomba ushauri kutoka kwangu, wananiamini, wako single watu wengine, mtu yuko single miaka 6 mzee, yani miaka 6. Exclusive ni kwamba sio vizuri kusema mambo ya watu hivi, lakini kwa sababu simtaji ni sawa. Kuna mtu ambaye alinitafuta mimi, anaomba ushauri, ana mwenza wake ambaye wana mtoto mmoja sasa hivi, lakini tokea amejifungua mtoto sasa hivi na miaka 3, na yule mwanaume bado hajaendelea kuwa na huyu aseme kikutana kimwili hajakutana naye miaka 3. Ila mwanamke aliniambia mimi nazidiwa sasa, nazidi kuumia, hataki kukutana na mimi, umeona, na mambo yake mengi, yuko busy na vitu kama hivyo. Lakini huyu mwanamke anachoniambia ni kwamba hajawahi kucheat kwa miaka 3. Can you imagine kwamba hao watu pia wapo, yupo sawa kimwili na ana mahusiano na bado na ni mzima kimwili, lakini pia bado ashiriki. Kwa watu hao wapo.
Kuna madhara yoyote ya kuwa single muda mrefu?
Madhara yapo, inategemeana. Inategemeana kwa nini? Unajua support ya mtu au support ya mwenza ni support kubwa sana. Mtu ambapo anakuwa mwenza wako, unapopata mwenza unapata pia support fulani ambayo ulikuwa huipati kwa mwanzo. Unaweza ukapata support ya wazazi, support ya marafiki, support ya nani, lakini support ya mwenza pia ni support nzuri sana. Kwa hiyo moja kati ya madhara makubwa sana ambayo watu wengi ambao wapo single wanayakosa ni kutokupata support ya wenza wanapokuwa single. Yeah. Ipo hivyo.
Changamoto gani watu labda wanapitia kwenye mahusiano mpaka pengine inawafanya kuwa single forever ama pengine single kwa muda mrefu?
Oh, kuna hali fulani hivi inaitwa philophobia kitaalam. Philophobia ni hali ambayo mtu anaogopa kuingia kwenye mahusiano mapya kutokana na changamoto alizokutana nazo kwenye mahusiano yaliyopita. Hii hali inaitwa philophobia. Ehe, kama waziri wa mapenzi hilo nalitamka kabisa hapa philophobia. Kwa hiyo inakuwa inatokea. Sasa changamoto kubwa ni hiyo kwamba mtu anahofia kuingia kwenye mahusiano mapya kwa sababu ya historia ya mahusiano yake yaliyopita. Mtu anakuambia mimi nishaumizwa sana, sasa ya nini niendelee, ya nini niwe, ya nini niingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zinatokea. Philophobia inawakuta watu wengi sana sana sana, na inatokea sana kwa sasa hivi, ni changamoto kubwa sana. Inawafanya watu wengi pia wazidi kuwa single, lakini watu wengi pia wasitamani kuingia kwenye mahusiano.
Umetupitisha hapa kwamba usingo na wenyewe pia una madhara. Tupite kwa watu ambao wako kwenye mahusiano. Unadhani sex ina umuhimu gani kwenye mahusiano ama ina faida gani sex kwa ujumla?
Ni afya, sex ni afya. Na ni hitaji la mwili kama ambavyo tumbo linakuwa linataka chakula, pia mwili unahitaji sometimes. Kwa ina umuhimu pia. Kama kitu unakuwa na uhitaji nacho, maana yake unakuwa na umuhimu nacho. Kwa hiyo kina umuhimu kihivyo, lakini kamwe mtu asiweze kufananisha sex na upendo kwamba kwa sababu huyu mtu ana sex naye basi ndo ananipenda au ndo nampenda. Inakuwa tofauti. Wanaume ni tofauti na pia kwa wanawake pia ni tofauti. Lakini sex kwenye mahusiano ina umuhimu.
Na sex inaweza ikafanya mahusiano yavunjike ama yajengeke?
Yeah, sex inaweza ikafanya. Unajua kwenye kile kitendo ni kitendo ambacho ni cha kuburudisha mwili, ni kitendo ambacho kinateki hisia. Na ogopa sana kitu ambacho kinachukua hisia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hisia zina uwezo wa kumcontrol mtu mpaka akili. Kwa hiyo kama ukifanya vizuri kwenye ile engo, si ndio? Maana yake ina uwezo wa kumteka huyo mtu, yani ukamteka huyo mtu mpaka basi, sijui unaelewa. Au kama ukifanya vibaya pia inaweza mtu akasema hivi na hivi, anampenda mtu. Shashuhudia na watu washaomba, bwana mimi mtu wangu nampenda sana lakini hayuko vizuri kwenye swala lile la mzagamuano. Sasa inakuwaje? Mwambia just kaa naye chini, mwelekeze, fundishe, kaa naye hivi, mtafutie watu hivi kama hivyo. Mimi natoa advice tu inakuwa kwa design hiyo, lakini ina mchango wake bwana. Unajua mazingira fulani hivi inakuwa unyama.
Unyama ni mwingi.
Ya, unyama ni wa kutosha kabisa.
Umezungumza hapa kwamba mwanamke pengine ama mwanaume asipo, sana sana hii inatokea kwa mwanaume. Mwanaume asipomridhisha mwanamke, mwanamke akae naye chini azungumze naye, inakuwa ina ugumu kiasi gani mwanamke kumwambia mwanaume hunifikishi?
Ugumu unakuwepo wanawake, mwanamke anafanya mwanamke. Sasa ngoja nikwambie, tatizo ni hili. Wewe unalalamika kwamba ufikishwi na wewe umfikishi na wewe unamfikisha mwenzio, yani shida iko hapo. Unajua hili tendo limechukuliwa kwamba ni la wanaume sasa hivi, yani tendo limechukuliwa kwamba ni la wanaume, lakini ni both woman and man. Kwa hiyo ni lazima pia utambue kosa hapa liko wapi hivi na hivi, na kwa 70% watu ni wagumu sana kusema kwamba sipati ninachokihitaji. Ni 70% ni ngumu mno. Yaani asilimia chache sana watu ndo wanasema kwamba da bana hivi hivi na hivi, lakini asilimia kubwa sana watu hawasemi hata kama hawafikishwi. Watu wanaamua ku move on, mtu anaamua kutafuta mtu mwingine hivyo na hivyo. Nishapata mtu mmoja kutoka Kenya, mwanamke ananiambia, inakuwaje mimi sipo kwenye mahusiano sasa hivi, lakini unajua Kenya wana hii kitu sana. Nina boyfriend ambaye ni yani nafanya naye tu, yani ananifikisha tu, yani nafanya naye basi tu, yani sio boyfriend wangu na mimi nipo single. Kwa hiyo inakuwa inatokea sasa, utakuta ukifuatilia kwa nyuma zaidi ni kwamba mtu ambaye alikuwa naye alikuwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo anaamua kutafuta mtu mwingine ambaye anafanya vizuri, lakini hata kama sio mtu wake, kwa akihitaji tu baby ni ndio inakuwa baby. Lakini baada ya hapo kila mtu yuko na issue zake, demu yuko single, jamaa anaendelea na mambo kama na mahusiano yake pia anaendelea nayo. Kwa hiyo inakuwa kwa design hiyo.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza tukasema sex inahusika kwa kiasi kikubwa kwenye usaliti.
Sex pia inahusika. Unajua kuna muda na ni ujinga tu. Sasa kama mwenzako hafanyi vile ambavyo unataka, kwa nini msione njia gani ya kufanya ili muweze kufanya vile unavyotaka? Sijui kama unaelewa. Sasa ukisema kila mtu ambaye unakuwa naye afanye vizuri uachane naye, utakuwa na wangapi? Inabidi ukae chini, uzungumze naye, upige naye story, mweke mikakati, tunafanyaje, tufanye hivi na hivi. Wengine hawawezi kutafuta suluhu yoyote ya kutaka kufahamu, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kitu gani? Watu wakae chini wazungumze, then mambo yaende sawa tu. Vitu tunajifunza. Kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua, watu wanajifunza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima kwamba usimwache mtu kwa sababu hafanyi vizuri kwenye kitanda. Kaa naye chini, zungumza naye kusudi muone mnawekaje hili swala likae sawa. Ila ukisema wachane na mtu kwa sababu hafanyi vizuri, utaachana na watu wengi sana, wengi mno. Kwa hiyo utakuwa kama vile mtumba sasa.
Hapo hapo turejee, wanaume wengi wanalalamika kwamba wanawake wanatembea na wanaume wengi sana, kiasi kwamba yeye akija kukutana naye inakuwa ni kama yale maeneo yanakuwa ni makubwa kupita kiasi, halafu mwanamke anataka mwanaume huyo amridhishe. Wewe hili unalichukuliaje?
Mwanamke anatembea na wanawake wengi sana kiasi
Mwanamke anatembea na wanaume wengi sana kiasi kwamba akija kukutana na mwanaume mwingine ambaye pengine amempenda, mwanaume huyu anakuwa anashindwa kumudu ukubwa wa umbile lile la mwanamke, kwa sababu mwanamke ametembea na wanaume wengi sana wenye maumbile tofauti. Hili wewe kwako unalizungumziaje?
Sio mtaalamu sana wa afya, lakini moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kufuatilia ni kwamba lile eneo sio kwamba ukitembea na watu wengi sana basi ndo linakuwa pana kiasi hivyo kwamba mtu mwingine akija anashindwa kuweza kumudu. Ni wewe tu umeshindwa kumudu kwa sababu zako nyingine lakini lile eneo ni kila baada ya muda fulani, kwa sababu lile ni eneo ambalo liko romantic na kihisia zaidi. Sawa, huwezi tu ukatoka ulipotoka huko papu ukaanza, lazima kuwe kuna maandalizi. Sasa katika yale maandalizi itakapofunguka ile njia, wewe utakapokwenda kuingia pale, sawa, inaingia.